Hivi unajua ni sababu gani ambazo zinapelekea wewe kuto kufanikiwa katika mikeka yako ambayo unaifanya kila siku? Kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea wewe kuto kufanikiwa. Sababu hizo ninaweza nikazitaja, zingine ninaweza nisizitaje, maana zinaweza zikawa ni sababu nyingi. Ila sababu ambazo zinazopelekea wewe kufeli ni kuto kuweka mechi sahihi, kutabiri kwa mhemko, kwa sababu timu fulani ipo katika performance nzuri, basi unaiamua hiyo mechi kwamba hiyo timu ishinde, au mechi fulani zinatoaga magoli, basi unaamua kwamba mechi hiyo zitoe magoli. Jibu ni no. Usifanye hicho kitu kwa sababu umekaririshwa. Katika video hii nitaenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ya kufanya uchambuzi na kuonekana bora, kiasi kwamba hata mtu ukimwonyesha mikeka yako aseme kwamba we jamaa ni mchawi, we jamaa ni mtabiri mzuri sana. Hii ninayotumia hapa inaitwa Flash Score na nakuelekeza jinsi gani ya kuipata. Hii inapatikana Play Store. Ukishaingia Play Store utaandika Flash Score. Nadhani hii nilisemaga siku za karibuni, kwa wale watu ambao wananifuatilia umeshaichukua hii. Kwa hiyo utaenda ku open hapa. Ukisha open hapa utakutana na huu hapa uwanja. Mimi nibadilisha rangi, unaweza kukutana na rangi nyeupe. Ina rangi nyeupe ila yote ni muonekano ni huu huu tu. Kwa hiyo nitaenda kugusa mechi ya tarehe 7 ama tarehe 7 kwa sababu leo ni tarehe 6. Lakini pia kuna hii sehemu ambayo umeandika all games. Kuna mifumo miwili, kuna mfumo huu ambao mechi zinaonekana hivi ama zinaonekana kupitia mfumo wa ligi pamoja na nchi, lakini ukigusa tena hapa kuna namna tofauti ambayo inaonekana. Unaona kuna mfumo kama huo, jinsi gani unavyoweza kuziona. Sasa ili uwezekane kuonekana bora, unatakiwa kufuata vigezo vifuatavyo. Kwanza, unatakiwa kuangalia umuhimu wa ile mechi, timu inahitaji matokeo gani, ama timu imefanya nini kipindi kilichopita, umenielewa? Lakini timu ina lengo gani? Alright, tutaenda kuangalia mechi ya Atletico MJ pamoja na Flamengo. Umeona, nitaichukua hii mechi na nitakupa sababu kwa nini nimechukua hii mechi. Hii mechi juzi, kwa hapa napoongelea juzi, Flamengo alifungwa. Umenielewa sijui? Ehe, alifungwa nadhani amna alidraw. Okay, tu tukaangalia hapa alidraw. Okay, alidraw. Alidraw na naniliu mechi yenyewe kwa wapi ile? Ya, hii Chera alidraw hii mechi. Tunaweza kuona yani hii mechi ni jambo ambalo lisilotarajiwa kufanyeje kupatikana, lakini pia hapa chini tena alifungwa. Hii ndio mechi ambayo nilikuwa nasema kwamba alifungwa hii, maana hii alifungwa hii. Kwa hiyo utaweza kuona hapa Flamengo amepoteza mchezo mmoja, mchezo mmoja amesare. Kwa hiyo yupo katika upande mgumu, ila huyu anacheza naye yupo katika performance nzuri, ameshinda mechi zote mbili. Umeona, lakini pia kuna mechi alifungwa na Flamengo. Sasa kwa haraka haraka, kama Flamengo sawa alisare, Flamengo alifunga, mechi hii unatakiwa ufanye maamuzi gani? Mechi hii unatakiwa umpe Flamengo, tena atakuwa na odds mbili. Unaona hii? Hayo ndio maamuzi ambayo yatakufanya wewe uonekane kama ni watu tofauti. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hapa inatakiwa umpe Flamengo. Umpe Flamengo kwa sababu gani? Hii mechi watafanya kila jitihada ili mradi waweze kufanikiwa. Watafanya kila mbinu ili mradi waweze kufanikiwa. Yaani chukulie mfano ilivyo Azam na Simba, Azam na Yanga. Ikitokea Azam amepata matokeo kwa Yanga mechi iliyoisha, sawa, tuseme ni mechi gani ile? Ipi hii? Yaani huyu Atletico MJ ni Young Azam, tuchukulie ameshinda, Hivyo nataka kuniambia Yanga mechi inayofuata anaweza kafungwa kirahisi? Jibu lake ni hapana, hawezi kufungika kirahisi. Kwa timu yoyote inayojitambua haiwezi ikafungwa kirahisi, lazima itafanya matokeo yaweze kuwa magumu. Hiyo nimesema kwa timu ambazo tunafahamu kwamba timu inashika nafasi ya tatu kwa nafasi ya mbili, ya pili au ya kwanza. Sijasema nafasi ya kwanza, ya pili. Hii inawezekana ikawa ni matokeo ni tofauti. Lakini pia hata hizi matokeo zao kwa timu ambayo inajitambua inaweza kufanya, lakini kwa timu hii ambayo ina gap ya kwanza mpaka ya tatu, huyu wa kwanza akishafungwa na huyu wa tatu, mechi inayofuata usitaji kama atafungwa tena, iwe vipi, hawezi kufungwa. Kwa hiyo mechi hii utaweka maamuzi sasa ya kumpa Flamengo. Kama sasa una njaa ya pesa na unahitaji ufanikiwe, ndio Flamengo unamuomba goli moja. Unaona, unamuomba goli moja na unampa double chance. Tumeelewana? Mechi nyingine ni mechi ya Palmeiras. Palmeiras pia alifungwa. Umeona? Kama alifungwa mechi hii unaenda tu kumpa ashinde. Unaweza ukaingia head to head hapa ukaangalia. Ukishafika hapa, hii alitoa sare, hii ndio aliyofungwa. Okay, ni kama matokeo ya yule Flamengo. Kwa hiyo hii unaweza ukampa Palmeiras. Unaona? Palmeiras, na utaangalia Palmeiras ni timu ambayo pia wanasumbuana na mara mwisho hivyo hivyo alifungwa. Kwa hiyo huyu anafanana na Flamengo. Kwa kama unataka odds mbili kama odds mbili unachukua ile Flamengo unaweka. Kwa hiyo hapa unaweza ukampa huyu ashinde, huyu double chance tayari, hizi double chance hizi tayari odds ushazipata. Kwa hiyo ni njia nzuri sana, ni kama mwangaza ambao nautumia mimi kuweza kupata mafanikio. Sasa hiyo ni hiyo. Kuna nyingine sasa, hiyo inakuwa ni ya magoli. Juzi nilicha kuonyesha kuna baadhi ya vitu nilivyoonyesha, big chances, shoot on target, lakini pia kingine ni magoli. Mfano tutatafuta mechi yoyote Port Vale ili Ligi 1, tuingie head to head. Umeona hii mechi usiweke magoli, usiweke magoli, usiweke magoli kwa sababu mechi ya mwisho wamefungana sana hao. Imefungana, lakini hii pia nayo imetokea na magoli mengi. Maana yake ni kwamba kama wamefungana sana, kuna uwezekano mkubwa wakafix huyu Cardiff. Cardiff tuseme, Cardiff na wanacheza naye na ni Port Vale. Port Vale aliruhusu goli mbili. Kwa hiyo mechi hii lazima aweke ulinzi mzuri, lazima afanye marekebisho kwenye ulinzi wake. Unaweza kuta hii mechi zikapatikana goli mbili, ila wakiwa wabunifu sana Cardiff ndio mechi goli zinaweza kufika zile tatu, ila mara nyingi zinakuwa hazifanyeje, hazifiki kwa timu ambayo imefanyeje, imefunga mipaka ya wewe kupata matokeo au timu fulani kupata matokeo. Na hapa nitaenda kutafutia mechi ambayo tunaweza tukapata matokeo yake, na wewe kwa muda utakuwa nao pia utaangalia jinsi gani matokeo yamepatikana. Hizi timu ni World USA. Kama utapata timu gani ya magoli, labda tuangalie za Greece au Lithuania. Itaingia head to head hapa, itaingia head to head. Au nao pia walifungana sana. Hii mechi zinaweza zisifike goli hii. Kwa hiyo hii unaweza tu kuweka under zisifike goli 4. Umeona Alta Kazakhstan Altai kwa head to head. Hii pia hapana. Altai Muhammadani hii juzi alitoa magoli mengi, maana ni Bagana. Leo naona mechi hazipo. Okay, tunaweza tuka au Vojakoski hao nahisi utakuwa wamefungana sana. Ya hao wamefungana sana. Sasa kama hizi ukiweka unakuwa kama unabahatisha. Umeona? Na lengo letu sisi hapa sio kubahatisha. Lengo letu sisi kufanya uchambuzi uliokuwa imara, angalau upate 80% za mafanikio. Kwa hiyo sio kubahatisha, ni kuchambua uchambuzi wenye akili. Godoy Cruz. Kwa hiyo tafuta ile mechi ambayo unaona hii mechi sasa ndo naweka over 1 sasa. Haijalishi hata huko alishinda goli nyingi, lakini huyu Godoy Godoy anahitaji matokeo sana. So unaona hii alifungwa goli tatu, lakini utaona Godoy ni mzuri. Kwa hiyo hata hii pia hiyo unaweza kuweka over 1 ukampa Godoy ashinde, yote inawezekana tu, inapatikana. Kwa hiyo hii mechi unaweka over 1. Na hata huyu naye pia kutoa magoli. Si unaona kutoa magoli, kutoa magoli, kutoa magoli. Asilimia kubwa mechi hii na magoli mengi. Na nikasema kwamba unaangalia unajumlisha hata na hichi kitu kinachoitwa upande wa stars. Utaenda kuangalia hata shot on target hizi big chances, utaweza kuona big chances zinapatikana. Hii ndio video ambayo nilitoa juzi, niliongeza na hizi big chances. Unaweza ukaangalia ile shot on target inajiridhisha, umeona total shot inalizisha kwa kupatikana nini matokeo. Kwa hiyo hii unaweza tukaweka over 1.5. Umeona shot on target hiyo sio mbaya, maana inabidi ianzie 8. Kwa hiyo kama ile moja tumeona kule wampige shot on target nyingi. Kwa hiyo tukiingia upande hapo wa nyota tuziangalie hizo mechi zilizochambua, na ninaweza nikakupa sasa matokeo sasa. Naweza kukupa matokeo. Kwa hiyo matokeo yake hapa ni Flamengo, Flamengo win, Palmeiras unaweza kumpa win. Hawa Sanduva ni under 4.5. Hii Godoy over 1.5. Sasa kama una njaa sana matokeo ndo unafanya hivi. Ndipo ndo una njaa hapo. Yani hapo sasa wewe ndo unabeti kinjaa njaa unaweka hapa. Yani kinjaa sio kwamba una njaa, yani ni kauli tu fulani hivi. Nampa Flamengo hapa, Godoy naweka over 2.5. Cha. Ukijumlisha hizi hapa ni odds 5 hizi. Umeona? Kwa kujumlisha ni odds 5. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo unaweza ukazitoa hii ukaitoa na Palmeiras ukaziacha hizo mbili. Kwa hiyo kama una njaa sana bwana, naweka over 1, hii inampa Flamengo double chance, japo itakuwa na odi mbili hizi. Itakuwa na odi mbili pekee na inaweza kusikifiki. Kwa hiyo hapa ndio inatulazimu sasa vile vile tumpe tu Flamengo hii tuweke over 2.5. Alafu unachukua hela yako hapo unaweka. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza wewe kubeti. Hii ni njia ambayo ningekuwa mtu mwingine nisinge hata kuonyesha nikikaa nayo, lakini mimi nimeamua hii channel iliyopo ni channel ya kukufundisha na ili mradi na uweze kupata mafunzo kama haya, wala hakuna gharama yoyote ambayo inayoitumia zaidi tu ya wewe kama utasubscribe hapo chini, una subscribe, unagusa alama ya button hapo. Kwa hiyo ukigusa alama ya button mimi nikipakia video kama hizi na siku zijazo na kuna video nitapakia, lakini pia chini ya video hii nimekuwekea kuna baadhi ya video ambayo nimezungumza mbinu zingine za kufanikiwa, zipo nyingi sana na zote zinafanya kazi. Sasa zote hizo ukizikusanya ukiwa nazo unakuwa ni mtu ambaye unafanya uchambuzi mzuri na uchambuzi wenye mafanikio zaidi. Umeona? Ya, kwa hiyo kitu kama hicho hapo. Leo nimekuonyesha hiyo mbinu, siku nyingine nakuletea mbinu nyingine tena. Asanteni.